Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi fatiri sab'a tibaq muqassimi al-ajal wal arzaq alhadi li ahsanil akhlaq maliki yaumi talaq. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu shahadatan adkhiluha lilahdhati al-firaq waltifafi as-saq bis-saq wa ila Allahi al-masaq. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyid walad Adam ala al-itlaq khairu man rakiba al-buraq wa tammama makarim al-akhlaq. Salla alayhi Allahu rabbuna thumma sallama wa alihi wa man li shar'ihi ihtama wa ala al-bakari alladhi qad sabaqa al-wara fadlan wa tasdiqan lahu mudh aslama wa ala al-fata Umar alladhi bi jihadi fillahi halla bi sayfihi mastabhama wa ala ash-shahidi ad-dari Uthman alladhi qad istahayatu al-malaikatu as-sama wa ala absin bi tayrin haydar alladhi ma zala harbun zabra ad-daygama. Amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, tunabudi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye kwa hisani yake na mapenzi ametujalia sisi kutukutanisha tena katika darasa zetu pendwa za kuelezana siri zilizo ndani ya Qur'ani na miradi mbalimbali. Leo lillahi alhamdu wal minna, tutaeleza uradi ambao ni mujarrab kwa shida yoyote unayoitaka wewe, shida yoyote kwa uwezo wake Allah. Ni uradi ambao unafanywa baada ya salatu al-asr, ni mujarrab kwa shida yoyote unayokusudia wewe, unayoitaka kumwambia Allah akutimizie. Ikiwa unahitaji makazi, unahitaji usafiri, unahitaji chochote kutoka kwa Allah, chochote, una jambo lako lolote zito ambalo kikawaida unahisi gumu kutekelezeka, mwambie Allah, Allah atakutekelezea. Na kadiri wewe utavomzania Allah vizuri, basi Allah ndio hukutimizia majambo yako, kwa sababu Allah yupo pamoja na dhana ya mja wake. Kadiri unavyomzania Allah mazuri, na yeye basi hukufanyia mazuri kwa haraka sana. Cha kufanya ikifika siku ya Ijumaa baada ya salatul asr, tenga muda wako, nenda msikitini, swali la asr kwa jamaa, hakikisha umewahi jamaa. Baada ya kuswali la asr kwa jamaa, jitenge pembeni, kaa sehemu ambapo utakuwa unafanya uradi wako, hata aje nani aje kukutoa katika uradi, kukusemesha, usimjibu wala usiinuke kwenye amali yako hiyo. Yani usimjibu yoyote anapokuongelesha unapofanya uradi wako huo. Elekea kibla, fanya uradi huu, na utafanya uradi huu mpaka itaposomwa azana ya magharibi. Ikisomwa azana, basi utaomba dua kwa Allah tabaraka wa taala, kumwambia Allah, ya Rabbi, kwa baraka ya wito wako huu na kuomba mimi mja wako unitimizie haja yangu hii na hii na hii. Wallahi thumma wallahi, ni dua mujarrab sana, kwa uwezo wake Allah, Allah atakutimizia. Na dua yenyewe ni ipi? Ni majina mawili tu ya Allah. Utasema ya Kafi ya Ghani, ya Kafi ya Ghani, ya Kafi ya Ghani, ya Kafi ya Ghani, unayaambatanisha pamoja kwa ya Kafi ya Ghani. Hakuna idadi, idadi yake itatimia baada ya azana. Ikisomwa azana al-magharibi, khalas, unakuwa umemaliza. Kwa hiyo fanya uradi huo insha Allahu taala, fanya kwa Ijumaa ya kwanza, bado fanya Ijumaa inayofuata, fanye, haiwezi kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala. Kama kubuli yako na uhusiano wako ni mzuri wewe na Allah, haiwezi kufika Ijumaa ijayo isipokuwa jambo lako limeshakamilika. Na ukifanya Ijumaa ijayo haitofika Ijumaa nyingine jambo lako ndani ya Ijumaa nne, kwa uwezo wake Allah, Allah tabaraka wa taala atakupa hilo ambalo ndani yake unaomuomba kwa muda mrefu insha Allahu taala. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.